Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidum majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, sisi tuna kitabu chetu. Waislamu tuna kitabu chetu na Waislamu tuna maamrisho yetu. Wenzetu waliokuwa hawakutaka kumfuata Allah, waliokuwa hawakutaka kumfuata Mtume, waliokuwa hawakutaka kufuata kitabu, leo wanayoyafanya duniani yanaonekana. Mtume katika kitabu chetu amefundisha hata mkiwa kwenye vita, lakini msiwaue watu wazee, wazee msiwaue, kina mama msiwaue, watoto msiwaue, hata miti pia nayo vile vile msiharibu miti. Haya ndio mafunzo ya Kiislamu. Waliokataa mafunzo haya wanaua kila kitu, mpaka watoto wachanga wanaua, wala hawajali. Sasa sisi kutokana na mafanikio na mafunzo yetu, sisi tabia zetu zinatakiwa ziwe tofauti. Sisi tuna mwongozo, kwa mwongozo huo tumeshaukiri kwamba tuko tayari kufuata. Sasa itakuwa ajabu tena sisi tuingie kama wale walikuwa hawana mwongozo. Huku washakatazwa hivyo, washakatazwa hata watoto, lakini wao bado wanaua mpaka watoto wachanga. Sisi tumeshakatazwa kuwatukana viongozi, kuwatukana viongozi haitakiwi. Na mfano kaonesha Mwenyezi Mungu ndani ya mfano wa Musa kwa Firauna, mbaya sana, lakini aliambiwa azungumze naye kwa heshima. Mtume wetu Muhammad vile vile kaonesha mfano, kenda Taifu, kapigwa kwa mawe, karoa damu, lakini pia hakufanya utovu wa heshima kwa wale watawala wa Taifu. Kwa hivyo sisi ndio tumetuma tu hivyo. Kwa hivyo Waislamu hivi ndio tunavyoamrishwa na dini yetu. Kwa hivyo tunapaswa sisi kuifuata dini yetu na tunafuata kufuata sheria ile ya kitabu chetu. Lazima tuwe tofauti. Nasema lazima Waislamu wawe tofauti na waliokuwa si Waislamu. Aliyokuwa si Muislamu ni kama hivyo wenzetu, anafanya anavyotaka tu, wala hakuna wa kumlaumu, na bado anaambiwa aendelee, wanamuendeleza bado aendelee kuwa mpaka watoto wachanga. Lakini sisi hatuna amri hiyo, hatuna. Sisi tumeambiwa viongozi tuwaheshimu na tusiue watu, tusiue vizee, tusiue wakongwe, tusiue watoto wachanga, tusiue wanawake. Yote hayo tumeambiwa sisi. Sasa itakuja kuwa ajabu tena kwamba haya tulioambiwa hatukushika, imekuwa yaliyosema mwingine tukashika mwingine. Na tumeambiwa ndani ya kitabu chetu pia tuwaheshimu viongozi, yoyote atakayekuwa madhali ni kiongozi, tusimvunjie heshima yake, na kama tunataka kuzungumza naye tuzungumze naye kwa adabu. Hivi ndio tunatakiwa Waislamu. Sasa itakuwa ajabu sasa, itakuwa adabu sasa kwamba wewe unasema Muislamu, Allah kakukataza, Mtume kakuonesha mfano, lakini ukawa sasa wewe unakwenda vile vile. Tutakushangaa, tutakushangaa, tutakushangaa sana tena. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na museme maneno ya sawa. Muislamu anatakiwa aseme maneno ya sawa. Mwingine alikuwa si Muislamu, yeye atafuata mwenyewe, hatumwingilii. Lakini Muislamu anatakiwa aseme maneno ya sawa sawa, sio maneno ndani yake yanaweza kuwagombanisha watu, sio ndani yake maneno yake yakasababisha yani kumwaga damu za watu. Haya sio maneno ya sawa. Maneno ya sawa ni yale yenye sulhu. Yusli lakum amalakum, Allah atasuluhisha mambo yenu utakaposema maneno ya sawa sawa, na wewe una yako unayahitajia, lakini unayatumia kwa maneno ya sawa sawa, Allah atasuluhisha mambo yako, utafikia hatua, utafika pale unapopataka. Lakini ikiwa wewe mambo yako hayana, maneno yako hayana sulhu, fikra yako na unasema vingine, unafanya nyingine, Allah hawezi kufanya sulhu katika matendo yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu utie salama ndani ya nchi yetu, utujalie tufikie katika mafanikio makubwa, usituletee matatizo ya Rabbi, usiruhusu yakaja matatizo kama yaliyotokea kwa wenzetu na kule kwa wenzetu ambayo yashatokea matatizo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa ufalme wako uyaondoshe, kwani wewe ndio mwenye uwezo wa peke yako. Sisi juu yetu kusema na wewe juu yetu kutuafikisha na kuwafikisha mambo tunayoyataka. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.